Kuna story ya restoration in the book of 2 Kings chapter 6. Oh my God. Haya, ya, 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 ya. Si mtu aseme amina. Restoration kwa 2 Kings chapter 6. Oh my God. Sema, oh God, restore me. I am ready. Sikusikii vile unaongea ni kama ambaye hauko tayari. La, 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 la. Shout, I am ready for restoration. I am ready for restoration. Wamekuja pale, wameenda kukata miti. Are you there? Now the sons of the prophet said to Elisha, said, now the place where we dwell with you is too small for us. Kwa haraka on the screen. Please let us go to the Jordan. Let every man take a beam from there and let us make there a place where we may dwell. So he answered, go. Endelea. Then one said, please consent to go with your servants. Nenda nasi, usituache twende peke yetu. Kwa safari hii tutatembea na Mungu. Nasema tutaenda na Mungu. So he went with them, and when they came to the Jordan, they cut down trees. But as one was cutting down a tree, mmoja hapo, the iron axe head fell into the water, and he cried. He cried out and said, alas, master, for it was borrowed. Hii ni loss ya kukuharibia credibility. You borrow something, then you lose it. Watasema ni nini? We ni mwizi. Utajulikana sasa wewe, okay, wewe mwenyewe ulikopa Tala na hujalipa. Uko na credibility? Si hata umeweka kwa CRB. Fuliza CRB. Inakwambia huna credibility, si ndio? Ndio hii hapa haijaanza juzi. Ilianza kitambo. Wakati wote unakopa, shetani anatakaanga hiyo kitu umekopa izame, usiweze kulipa, uingie hasara na aibu. Ukose credibility. Na ndio ile pale. Yaani wao watu wote wako hapo, 50 of them, ule mwenye amekopa, yeye ndio ile amekopa inazama. Ni credibility. It's a battle against honor. Upoteze heshima yako, upoteze integrity yako. Mungu anarudishia mtu integrity leo. Mungu anarudishia mtu credibility leo. Mungu anarudishia mtu heshima yake leo. Yeah. Umepoteza heshima. Umepoteza heshima. Hata wewe unajua umepoteza heshima. Kuna watu saizi hawakuchukui na heshima ile unayostahili kwa sababu ya messes ulizozifanya. Alas, master. Andika hii point. Don't be ashamed or be afraid of talking to God about your losses. Cry, call on God. Hey, Bwana, nimeipoteza, nimeipoteza. Don't be ashamed or be afraid of talking to God about your losses. Mwambie Mungu, nimepoteza hii kitu Bwana, nimepoteza. Nakubali nimeipoteza. Lilia Mungu. Alafu retrace your steps. Ni wapi uliipoteza? Hallelujah. Akasema, so the man of God said, where did it fall? You are not ready for restoration if you cannot retrace your steps honestly. Ujue hapa ndo shida ilianzia. Hapa. Hapa ndio shida ilianzia. Heshima yangu niliipotezea hapa. Biashara yangu ilizama kwa sababu ya hii hapa. Where did it fall? Mwambie Mungu. Oh, kuwa uchi mbele ya Mungu. Be open to God. Lord, I have lost it. Nyumbani mke wangu aniheshimu vile anavyopaswa kuniheshimu sababu ya vitu nilifanya. It is, Lord, it's true, I messed up. Wewe na Mungu, wewe na Mungu. Hallelujah. If you are ready for restoration, lazima uwe tayari ku retrace steps zako na kuconfess kwa Mungu your losses. Kaambia niliipoteza. The man of God, and he showed him the place. So he cut off a stick.
Haleluya. Hiyo ina represent msalaba, mahali Yesu aliekelewa kwa muti. Hey, si useme amina. Akakata kijiti akarusha. Exchange ikafanyika. Divine exchange. Kumbuka Yesu aliaibika ili wewe usiaibike pale msalabani. Alivuliwa nguo ili wewe usiwe uchi pale msalabani. Kumbuka kwa ule mti pale Golgotha. Yesu alitukanwa akatemewa mate, akabeba aibu zetu. That is the place of divine exchange. Alichukua nafasi yako ili wewe uchukue nafasi yake. Power of restoration. Hallelujah. Akarusha kijiti. Laws of nature were broken. Ndio nimesema it is supernatural. Laws of nature were broken. Laws of buoyancy na hiyo yote maji, chuma ikaelea juu. Ikatokea. Alafu man of God sio yeye ataichukua, ni wewe utachukua. Akamwambia, now stretch your hand. Get a hold of it. Kuwa tayari kuplay your part. Oh. Be ready to play your part. Be ready to play your part. Be ready to take up your responsibility for restoration. Mungu anafanya mambo, lakini kuna mengine ni wewe utafanya. Tatizo ni kwamba wengi hatutaki kufanya any responsibility. Unakaa tu hapo sema, oh, restore, restore my marriage, restore. Nenda ukapige magoti, mwambie mume wako nisamehe. Ambia mke wako nilikukosea. Yes. Hizo relationships umepoteza, nenda kubali, mwambie nisamehe. Nilikuwa mjinga, nilifanya kwa upumbavu. Yeah. Period. Rudi kwa baba yako, mwambie nisamehe. Rudi kwa pasta wako, mwambie nisamehe, nilikosea. Ndio maana mambo imekuwa ngumu kwangu, nimepoteza neema ya huduma, nimepoteza kibali, nang'ang'ana. Man of God, forgive me. Nyosha mkono, chukua chuma yako. Supernatural restoration. Si useme amen. Yani, men of God are agents of restoration. Men of God. Hallelujah.